Nimekataa. Kuna wachunguzi wa kibinafsi ambao nilikuwa naona ripoti yao jana usiku, wanasema alipotoka pale alipokuwa Karen, mahali inaitwa Oasis, alienda, gari lake lilionekana Park Place. Park Place ni kando kidogo na mahali alipokuwa. Wachunguzi hao wanasema pia gari hilo lilipoonekana kwenye vyombo vya CCTV kule Naivasha, lilikuwa na watu wawili wameketi mbele. Nyuso hazionekani, lakini linaonyesha kuna watu wawili wameketi, so hakuwa peke yake. So mbona kwa ajali ambayo inasemekana ikaja alikuwa peke yake? Wachunguzi hawa wametuonyesha video hiyo mzuri kabisa ya CCTV. Na wasema, si mnaona hapa hili gari ni right hand drive, so hatuwezi kuona upande huo wa steering, lakini upande huu wa left ndio huyu mtu hapa. Kwa hivyo kulikuwa na watu wawili. So maswali haya, ingawaje wengine wanasema tusiyaulize, nina budi nitauliza haya maswali. Because I know if this had happened to me, CJ would have asked on my behalf. So I will not keep quiet. All that the family is asking for, and as his closest friends, is that we want a thorough forensic investigation so that we can know exactly what happened to CJ. How did he find himself in Naivasha? He wasn't going to Naivasha. Hakuwa na mpango ya kwenda kwa Naivasha. Alipatikana namna gani Naivasha? Na hii teknolojia ya kisiasa ya CCTV, tracking of the phone, tunaweza ambiwa, wachunguzi watatuambia alipatikana namna gani? Did he drive himself? Was he driven there? Was he carjacked? I was one of the first people to get to Naivasha after Anne called me in the middle of the night. Akanieleza amepata simu kutoka kwa polisi ya kwamba ndugu yangu amepata ajali. Niliamka usiku wa manane, nikajiendesha, sikuwa na drive mpaka Naivasha. Nilikuwa mtu wa kwanza tukiwa na Anne kuona mwili.